Huku virusi vya korona vikilazimu watu kunawa kila wakati, wenyeji wa Longech, kaunti ya Turkana, wanahangaika kupata maji safi na wanalazimika kununua maji ya ziwa ambayo mtungi wa lita 20 unauzwa kwa shilingi 100. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, yeyote anayochotea watu maji lazima ingie ndani ya maji hayo, hali inayotilia shaka usafi wa maji wanayonunua.
Hapa ni katika mto Napasinyang ulioko Kalokol, kaunti ya Turkana. Maelfu ya mitungi ya maji yameletwa hapa kuteka bidhaa hii adimu. Tangu Kenya ijinyakulia uhuru, wenyeji hawajawahi kuwa na maji safi ya kunywa na wanalazimika kutegemea visima hivi.
Changamoto moja ya maji hapa, watu wanachota maji kutoka kwa laga anapeleka kuuza bahari town, na wakati wanachota maji hapa wanauza na bei ile iko juu juu, pia hao ku maintain ile magari zinaleta maji kutoka kwa laga mpaka town ama mpaka kwa bahari.
Kulingana na John Esikiria, uhaba wa maji mtaani uliwalazimu kuchimba visima ambavyo watatumia kupata na kuuzia watu maji.
Sababu tuliona shida ya maji imekuwa shida sana kabisa hapa Kalokol. Mara mingi wanajaribu kutuletea maji, wanajaribu kuleta na magari, hakuna.
Ni changamoto wanayopitia wakazi wa Kalokol wanapotafuta maji safi ya kunywa. Wanalazimika kuingia katika visima hivi vyenye vina virefu kutafuta maji safi ya kunywa.
Licha ya kuwa maji haya yanategemewa na wengi, anayechota maji hapa huingia ndani ya kisima. Kisiwa cha Longech hutegemea pakubwa maji kutoka Napasinyang, na mara tu maji yanapochotwa husafirishwa kwa magari hadi fuoni mwa ziwa na kupelekwa kwa maboti umbali wa kilomita 15.
Naam, hii ni safari ya kuelekea katika eneo la Longech. Mitungi ya maji yaliyotolewa katika eneo la Napasinyang yanasafirishwa katika maboti haya na kupelekwa katika eneo hilo ili kwenda kuuzwa.
Tunanunua maji hapa jerikani moja ni 100, na sisi kupata pesa ni shida.
Serikali ya kaunti imelaumiwa pakubwa kwa kutoweka mikakati kabambe kusaidia watu wanaoishi sehemu za ziwa kwa kuwaletea maji safi ya kunywa. Ili kuzuia maambukizi ya magonjwa ya kipindupindu, serikali ya kaunti pamoja na mashirika yametakiwa kusikiliza kilio cha watu wa Longech.
Sana sana watoto wetu wa shule wanapatanga tabu kwa maji ya kukunywa na ya kukulia nayo. Watoto wanaenda kwa shule wanakunywa hii maji ya bahari ambayo ni mbaya. Hiyo ndio wanakulia, na wakitoka tena hiyo ndio wanakunywa. Sasa ndio inapatianga watoto ugonjwa, hiyo maji ya bahari.
Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen, nikiwa katika ziwa Turkana.